Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama unanielewa. Tunasema Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe katika utendaji wake. Kwa hiyo kama Roho Mtakatifu ni Mungu mwenyewe katika utendaji wake, it means au ina maana kumbe mimi niliyemwamini Kristo, kama sitapata nguvu au uweza au hiyo Roho Mtakatifu akakaa ndani yangu, manake nitakuwa vile vile kama nilivyokuwa zamani. Kuna mtu aliyeokoka akiwa ni mlevi kabisa, kwa tafasiri ya dhambi iliyopo ndani yake ni giza totoro, hakuna uhai ndani yake, lakini alipomkabidhi Yesu maisha, kuna namna ambavyo kiu ya pombe iliondoka ndani yake. Ile kiu ya pombe haiondoki, sio kwa sababu kumwamini Yesu, ni kwa sababu Roho Mtakatifu ameingia katika utendaji kukata hiyo kiu. Roho Mtakatifu anaingia kushughulika na kukutengeneza ili uweze kuwa chombo ambacho utamfanania Mungu vile anavyotaka. Haleluya! Kwa hiyo tafasiri ya kichwa chetu tunaweza kusema ni kwamba ni nguvu za Roho Mtakatifu ili kunisaidia mimi muamini kufanya vile vile ambavyo Mungu anataka au kutenda sawasawa na Mungu alivyonikusudia mimi. Bwana Yesu apewe sifa. Maana umeumbwa kwa kusudi. Unalijua kusudi gani? Kwa akili zako hutaweza kujua kusudi hata siku moja, hata ufanye bidii kwa kusoma kwa hutajua, bali ni Roho Mtakatifu ndio anakupa tafasiri sahihi ya nini ambacho Mungu anataka kutoka katika maisha yako. Kama ni mtumishi, Roho Mtakatifu anakupa huo mzigo ili kwamba umtendee Mungu sawasawa na yeye alivyotaka. Ndio maana nikasema nguvu ni uwezo wa kufanya jambo sawasawa na lile kusudi ambalo limekusudiwa. Kumbe maisha ya mimi niliyookoka, mimi niliyemwamini Kristo, pasipo Roho Mtakatifu, pasipo kufungamanishwa na Roho Mtakatifu, hayo maisha ni tabu. Wokovu ni mgumu, wokovu ni shida. Pasipo Roho Mtakatifu wokovu hauwezekani. Hata kama nitakuja kanisani kila siku, lakini pasipo uwezesho wa Roho Mtakatifu wokovu ni shida, wokovu ni mgumu. Hebu naomba tusome kidogo Matendo ya Mitume sura ya kwanza. Tumefika jamani? Tasoma mstari wa 4 kwa pamoja, lakini pia tutaruka, tutasoma mstari ule wa 8. Tumepata. Hata alipokuwa amekutana nao, aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingojee ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu. Mstari wa 4 tumemaliza, tunaenda mstari wa 8. Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Hawa ni wanafunzi wa Yesu, na mahali hapa hawakuwa wanafunzi wa Yesu peke yake, walikuwa ni watu wengi. Yesu alikuwa anatembea na wanafunzi wake siku zote, na wanafunzi wake walikuwa wanaishi na Yesu siku zote. Yale ambayo Yesu alikuwa anayafanya na wao walikuwa wanayaona, kitu ambacho Kristo alikuwa anakitenda na wao walikuwa wanakiona kwa macho yao. Lakini Yesu wakati anatoka akasema, msitoke mahali hapa mpaka mtakapopokea nguvu. Maanake alijua kwamba hawa bila msaidizi Roho Mtakatifu hawataweza kufanya, hawataweza kutenda lile kusudi ambalo mimi ninakusudia litendeke katikati yao, lile lengo ambalo mimi ninakusudia ndani yao halitaweza kutimilika, kwa sababu tunamkumbuka Petro alikuwa na kimbelembele kizuri kweli kweli kwa Yesu, akasema mimi sitakusaliti, mimi sitakusaliti. Akasema subiri wewe, usijitie mjanja. Jogoo atawika mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, utakuwa tayari umeshanisaliti zamani. Hapo akasema jambo hili haliwezekani, yaani hata kama Lakini masaibu yalipo.